Samia oye!
Oye! Tokomeza uraibu na sonona oye! Oye! Mitano tena.
Ni ipi kauli yako sasa kwa wale wananchi ambao bado wako nyumbani hawajajiandikisha?
Mimi nawahamasisha wananchi kwa sababu siku zimebakia tatu. Maana yake ukiongea leo, kesho na kesho kutwa. Kwa waje wajitokeze kwa wingi. Waje wachague ili ikifika hiyo tarehe ya uchaguzi wachague kiongozi wanaomtaka. Kwa sababu ni haki yao kikatiba. Na lakini baada ya kujiandikisha pia natoa wito kwa kina mama, vijana wajitokeze wachukue fomu kwa ajili ya kuchagua, kwa ajili ya kuchaguliwa, kuomba nafasi ya kuchaguliwa ili wawe viongozi wa mitaa yetu, kwa sababu ni haki yao kikatiba. Na kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi tutatenda haki. Sisi hatutamuonea mtu, rushwa haina nafasi. Kwa hiyo watu waliomleta ndio huyo atakayepigiwa kura. Kwa na mimi nasubiri hiyo tarehe 27 nimchague kiongozi ambaye naona anafaa kwa ajili ya kuongoza mtaa wetu kwa maendeleo ya mtaa wetu.
Hivyo basi ninawahamasisha wamama wote Tanzania nzima, wamama tukiamua tunaamua, na sisi ndio vipaumbele wenyewe wa taifa. Ninawaomba hima hima, shime shime, usikose kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Hakikisha mimi na wewe ndio wachaguzi wa viongozi sahihi wa kutuhudumia katika ngazi zetu za kata, vijiji na taifa kiujumla. CCM oye!
Na wengi wamejiandikisha. Kwa hiyo tunajua wakina mama kwanza. Kwa hiyo tukuahidi kabisa zoezi linafanyika vizuri na tunahamasisha sana.
Tunashukuru sana kwa kufika, mmejiandikisha mahali hapa kwenye Uzunguni B, na mimi pia naendelea kusema kwamba tuendelee kuhamasisha wanawake wajitokeze, wanaume wajitokeze, vijana kwa ajili ya kujiandikisha.
Hii ni haki yao ya msingi kumchagua mwenyekiti wanayemtaka, na pia wakina mama na vijana wajitokeze kwa wingi. Kama mwenyekiti amekuja, mwenyekiti wa mkoa amekuja kujiandikisha, wewe ni nani ambaye hutaki kuja kujiandikisha?
Tukiwa kama vijana ambao tulikuwa waraibu, tumshukuru Mungu sasa tumeachana na uraibu, tumeamua kuwa vijana wema na tumeamua kujiunga na chama chetu, na tunatoa rai kwa vijana wengine kwamba waje wajiandikishe katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ni haki ya kila Mtanzania kujiandikisha. Tukiwa kama mfano katika jamii yetu, tunawakaribisha vijana wengi.
Hili ni daftari la orodha ya wapiga kura. Watu wengi huwa wanadhani kwamba wanatumia kadi ya mpiga kura ile ambayo tunatumia wakati wa NEC, lakini ile haitumiki katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kinachotumika ni daftari la wapiga kura. Kwa hiyo wanatakiwa waje wajiandikishe ili wapate haki ya kupiga kura.